Cha tano, kuna usemi wanaosema huwezi ukapata embe chini ya mnazi. Huwezi ukapata embe chini ya nini? Huwezi ukapata embe chini ya mnazi. Huwezi ukapata embe chini ya mnazi nikiwa na maana gani? Wewe umemaliza, umesoma mambo ya civil engineering, afu unaenda kwenu huko na mpwimbwi ndani ndani huko ambako hata vitu ambavyo vinahusiana na industry yako havifanyiki au havipo. Hebu niambie, unaweza ukatoboaje hapo? Sawa? Kwa lazima uhakikishe ukimaliza usikae mazingira ambayo hayahusiani na kile ambacho hakikuhusu. Kaa mazingira yanayohusiana na kile ambacho kinahusiana na wewe, ili uweze ukawa exposed na fursa ambazo zinahusiana na kile ambacho wewe umefanyaje, umekisomea. Kuna mtu mmoja alishawahi kunitafuta anasema, mimi nahangaika michongo sipati. Nikamuuliza, he, wewe huko uliko kuwepo kuna vitu hivi moja mbili tatu ambavyo anavifanya mtu anasema hamna. Sasa unakaaje kwenye mazingira kama hayo? Unawezaje kutoka mahali ambapo hamna fursa ambazo zinaendana na hicho ambacho fanyaje ambacho wewe kipo? Kwa mfano wewe ni mkulima alafu unakaa sehemu ambapo watu hawalimi, unawezaje ukapata fursa za kilimo? Obviously ni impossible. So wewe ukigraduate kama civil engineer au civil technician, hakikisha unakaa kwenye mazingira ambayo yako exposed na fursa zinazoendana na kile ulichokisomea wewe au na professional nini na professional.